Bana, yo, welcome back. This is TZ Time Online TV na mimi naitwa Dulaziz, na kama kawaida yetu si huaga hatuchosha tuboi, lakini tunakuletea kile kitu ambacho roho inapenda na nafsi inatamani kama ilivyo ada. Na leo tumekutana na mchungaji Glory Mapunda, jina sogeni sana na ni jina zuri sana ambalo watu wengi sasa washaanza kulifahamu kwa sababu mambo yanakuwa moto sana na mambo yanakuja kwa kasi sana. Tuna kitu kipya tumeamua kukuletea siku ya leo, kitu kinaitwa digital. Unatamani kukisikia? Subiri kwanza, tunaenda kuongelea. Hatutaki kumaliza utamu wote hapa hapa, tunakuletea mengi sana, lakini kitu pekee cha kufanya unaweza ungana nasi, lakini kile ambacho utakiongea unaweza ukakitilia comment pale katika ukurasa wetu wa Instagram, YouTube pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vinasababisha sisi tunaweza kukufikia mengi sana. Tunaongea hapa hapa TZ Time Online TV, na anajitambulisha mwenyewe. Mchungaji, habari za saizi?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Wema sana. Kwanza mimi nikupongeze kwa sababu mimi ni moja kati ya watu ambao nimepata bahati ya kuisikia nyimbo ya Digital. Ni nyimbo nzuri sana na inapoelekea itafanya vizuri sana. Nikupongeze kwa kazi nzuri.
Amen.
Kwema kabisa. Lakini kwa nini imekuwa digital? Umeifanya iwe digital? Kwa nini umeamua uongelee masuala ya digital?
Nimeamua kuongelea masuala ya digitali manake utandawazi, mambo sasa hivi ni utandawazi. Ndio maana nikisema digital, kila kitu kinaenda kwa digital. Chochote tunachokifanya sasa hivi naweza kusema ni kama mwendo kasi. Sio sikia mwendo kasi unavuma yeye. Kwa hiyo nikaamua digital ni kitu ambacho utandawazi, kila kitu mtu anaweza kavaa hivi ambaye ni fashion natoka ki digitali yao.
Unafanya nyimbo za Injili, lakini kipi hasa kimekusukuma kimesema nifikirie kufanya kitu ambacho kitahusiana na utandawazi? Labda kitu gani umekiona sana ambako ukaamua ufanye kitu kama hichi?
Ya kitu kilichofanya nifanye kitu kama hichi ni kwa sababu nyakati tulizonazo ni zinatisha. Mambo sasa hivi sivyo ndivyo yanavyoenda ilivyo. Ufunuo 13 mstari wa 16, Biblia inasema nyakati za mwisho yatakuwa kama fuatao, na mwenye akili na hesabu hesabu ya mnyama yule ambao ni 666. Mambo yote ni yako wazi, mambo yanajitokeza magumu, matukio yanofanyika, watu wanabakana, watu wanauana. Kwa nyakati tulizonazo, habari ikitokea vijijini tunaipata, habari ikitokea uvunguni tunaipata. Ndio maana nikaamua kuimba. Sasa hivi ulimwengu wa sasa huu ni wa kidigitali, kwa hiyo hakuna kitu kinachojificha. Tuko hapa, tuko live na watu wanatuona.
Lakini unafanya nyimbo za Injili na wakati huo huo ukiwa wewe ni mchungaji ambaye unatokea kule Maili Moja Kibaha. Kuna ugumu gani kati ya kufanya yani kuwa mchungaji, kuwajibika kama mchungaji, lakini kufanya nyimbo za Injili?
Nyimbo za Injili na uchungaji. Haleluya. Hapo kidogo nishike maiki kidogo ili niweze kuzungumza. Kwanza kuwa mchungaji ni maono. Mtume Paulo akasema, yeye alikuwa anahubiri Injili, si ndio? Mimi naja kwa habari ya Daudi. Daudi akacheza nguo zikafanyaje, zikachanika. Sasa mimi huwa nikisikia mziki wa Injili ama gospel, mimi mpaka kuokoka nisikia nyimbo za Rose Muhando, ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bembele, ikanisikia, alafu nikajisikia amani. Sasa katika kwangu ndani ya nafsi yangu napenda kuimba, napenda kupreach, napenda kufundisha, napenda kuelimisha. Kwa mara nyingi kama napenda kuelimisha, basi napenda kile kinachokuwa nataka niwape watu. Wasinichukulie kama nimeimba labda kwa kitu fulani au nimefikiria. Ulimwengu wa sasa ni wa kidigitali. Kwa hiyo ujue kabisa hata ninavyoenda saluni, mimi mwenyewe naweza kumwambia mchungaji, tukufanyeje fashion unayotaka. Roho yangu inakuwa inapenda kufanya. Mtu sasa kile ninachopenda kukitenda sikitendi, ila kile nisichokipenda kukitenda ndicho ninachokitenda. Kwa mimi unakuta niko saluni utashangaa tumepaka wanja, japokuwa ni makosa lakini utapaka wanja. Kwa hiyo digitali itawafundisha wengi, na mwenye kuelewa ataelewa, mwenye ufahamu ataelewa. Yeah.
Katika kuchanganya majukumu yote mawili, kazi ya uchungaji na kazi ya kuimba, huoni kama inakubana hivi kwa kiasi fulani?
Kwanza naweza kusema haiwezi kunichanganya kwa sababu kuna siku maalum. Jumatano na Ijumaa ni siku za maombi kanisani. Jumapili nasimama madhabahuni. Katikati siku zingine Alhamisi, Jumatano, na siku zingine kabla kuingia hata kwenye maombi naingia mazoezi. Hata sifanyagi mazoezi. Kwanza mimi naingia studio na kutoa nyimbo. Yaani sifikiri. Kwa sababu nikisikia wimbo napiga kelele tu naanza mwenyewe. Nikiweka tu hapa nasema weka beat. Kwa hiyo nikishaanza, kwa hiyo huwa mimi kwanza nasikia amani kwa sababu automatically ni maono nilionayo na pia inapiga kelele, haiwezi kuzuilika. Ni kama mtu asikie tu muziki unaona anaanza yaani hata iweje utapata tu nafasi. Kwa hiyo majukumu najigawa, Ninavyoenda studio najua ni siku maalum kama nilivyokuja leo hapa. Nimeshapangilia vitu vyangu ndio maana nimefika hapa. Kwa hiyo muda wa Jumapili ni kanisani. Siku ya Ijumaa maombi, Jumatano hivi. Kwa siku hizi zilizobaki unaingia studio tunafanya kazi yako.
Na mambo yanakuwa rahisi sana. Umemzungumzia Rose Muhando hapo, lakini kabla sijakuuliza swali la lingine nataka tugae hapo hapo kwa Rose Muhando. Unaonekana ni moja kati ya watu ambao wanakushawishi sana, ama ni moja kati ya watu ambao umevutiwa nao mpaka ukaamua kuingia kwenye muziki kama huu. Kwa nini umemchagua Rose Muhando?
Nimemchagua kwa sababu ninampenda, niliokokea kwa ajili yake. Haijalishi kwamba nini kitatokea. Ndio maana sababu wanadamu tuna madhaifu.
Yeye mwenyewe anajua kama yeye ni sababu ya kuokoka.
Yeye hawezi kujua. Ila
Lakini kupitia TZ Time Online TV atajua kupitia kuanzia leo.
kwamba Gloria alikuwa kuna watu wengi wanamfuatilia. Mimi nikisikiliza nyimbo zake huwa nafarijika. Mimi nasema kitu kimoja, hakuna aliye mkamilifu.
Kabisa.
Jambo la kwanza. Na kama hakuna aliye mkamilifu, mwenzako akijikosi mcheke. Japokuwa umeanguka hata mara moja au mara mbili mara tatu, utaamka tena na kusimama, utajitia nguvu. Hata sasa kaamka. Lakini tunachotakiwa ni kushindwa vishawishi. Labda siwezi kwenda sana huko, lakini mimi ninampenda, naendelea kumwombea. Injili aliyopiga ni ya ukweli na ni amina. Ni mwimbaji wa nyimbo za injili na anahubiri injili kupitia nyimbo. Unajua kuimba ni kuhubiri injili. Ni rahisi, watu wanafika, inawafikia na kusikiliza, endeni na wanapokea na kuna kitu inawagusa. Kwa hiyo mimi kama mimi, Gloria alinitoa, nilikuwa naitwa Shamim Makunda Longoi, amenitoa kwenye Islamic, sasa nahubiri injili.
Ah, kumbe ulikuwa Muislamu.
Yeah, nilikuwa Muislamu.
Okay. Kwa hiyo Rose Muhando ni mmoja kati ya watu ambao wamekuvutia.
Sasa nilikuwa nikitoka tu kidogo mtu ananiambia nafunga mlango kidogo, alafu naanza ile hata mapito yangu na nini, nyimbo nyingi, lakini ile ni bebe. Nilikuwa nikifika kama na majaribu, ambia Mungu naomba nisaidie. Kwa naweka ule wimbo unanitia faraja, unanipa nguvu ya.
Lakini kabla nirudi kazi katika nyimbo ambayo ipo sasa hivi ya digital, yani kabla hujafika hatua ya kutoa nyimbo ya digital, ni safari ipi ambayo umekumbana nayo ama ni kitu kipi ambacho kimekuvutia sana na safari yako ya muziki wa Injili mpaka sasa hivi? Naomba nielezee kidogo.
Ambacho kitu safari yangu katika uimbaji wa nyimbo za Injili kilichonivutia mimi kama mimi, kitu kilichonivutia sio kunivutia tu, natamanigi kuhubiri Injili kupitia nyimbo za Injili. Ziko nyingi, ni kama nilivyosema, ziko nyingi. Kwa hiyo huwa nikiwa na stress huwa naweza kufungulia redio. Kwa hiyo ninaposikia mwenzangu anaimba, basi napata shauku zaidi na mimi kuimba zaidi. Japokuwa ninahubiri, pia ninaposikia mhubiri fulani anaonya, kwa nitaonya kanisani, nitaonya kupitia nyimbo. Usiponisikiliza kwa nyimbo, basi utanipata kwenye mahubiri. Kwa mara nyingi kilichonisukuma sana mara nyingi ni kufikisha injili sehemu mahali husika ambapo hata mimi bado kabla sijakanyaga, basi watu waweze kusikia kwamba Kristo yu waja, tutubu dhambi, nyakati hizi sio nzuri. Maana tukienda kidigitali tunapotea kweli, hata sasa tunapotea.
Ndio, kabisa kabisa tunapotea, lakini mziki wa Injili ambao wewe unafanya, watu wengi sana wanafanya, lakini tunaona ni mziki wa aina yake, unashika nafasi yake sana. Lakini kipi hasa kifanyike ili mziki wa Injili uweze kukua mpaka kimataifa, tuweze kuona kina Rose Muhando, tuweze kukuona wewe nje zaidi na mziki uweze kuenea zaidi kuwafikia, kwa sababu mziki wa Injili tunajua unakuwa sana, lakini kuna sehemu ambazo wana play na unashuka, kuna sehemu ambao wana play nyimbo zenu, lakini kwa namna gani kutokana na uchache wa sehemu kuziplay hizo nyimbo, nyimbo zinakuwa zinashuka. Tufanye nini hasa ili mziki wa Injili ukue zaidi na zaidi?
Aha, mimi ninachosema kwamba ili muziki wa injili ukue, ili usikike, kwanza usiwe mbinafsi, jambo la kwanza. Usichague nataka nipeleke vyombo vya habari hivi hapa hivi hapa, situmii. Ukisema situmii hapa kwa sababu yani muda wowote, saa yoyote, ikipigwa hata TBC au ikipigwa hata radio yoyote, Clouds TV, ikipigwa tu, kuna muda inakuwa yani nyimbo za gospel zitavuma. Lakini ukiweka binafsi, mimi ni mtakatifu, basi siwezi kutumia kitu fulani kwa sababu wale ni wa duniani. Yesu mwenyewe alikuja kwa wale makahaba. Mimi nawaambiaga watu, unajua siku moja nikawaambia sihubiri, siku moja nikawaambia watu, tukijifanya watakatifu sana tusipeleke injili ile ya kweli, tunakwama.
Ndio.
Kwa sababu ukisema leo siwezi kuja kwenu nyinyi, sababu nyinyi ni wa duniani. Sio kama naelewa vizuri. Lakini walioko kwenye YouTube ni wengi.
Kule ndio changanyikeni, kule tunaita dunia nyingine kule. Mimi si ndio naingia na kwa hiyo utakapokuwa umeenda kule, manake utamuona fulani fulani, sasa kumbe fulani naye yupo, zile comment zile, fulani kumbe naye yupo. Kwa ile ndio changanyikeni kule, ndio kwenye maficho. Sasa kama kuna maficho, basi vyombo vya habari kama hivi unaweza ukafika ukapeleka nyimbo yako ipigwe YouTube, ipigwe kwenye kila radio, sambaza kila kwenye Instagram, wapi wapi, yote itajulikana. Lakini injili ya kweli ndio isonge mbele. Swala sio kupigana madongo. Glory kazungumza amejipendekeza hivi.
Tukiacha hayo mambo kidogo.
Sema kazi bure. Kwa sababu ukinipiga shaba ya hapa mimi nafuta tu hivi naona kasi simizi. Kwa hiyo nasonga injili ya Bwana ya.
Ndio. Kwa hiyo tukifanya hivyo kidogo mziki unaweza kukua mbele. Lakini tunaona mziki ni sababu nini sababu watu kubadilika? Kwa mfano tunamwangalia mtu kama Goodluck Gozbert ambaye anafanya mziki wa Injili, lakini kidogo kama anakuja kuja hivi kwenye upande fulani hivi wa masuala ya dancing nini, mziki wake ni mzuri, lakini naona hivi wewe unaongeleaje mziki wake?
Hilo swali bado tunazidi kulizungumza, nishakuulizwa. Naweza kusema ni kwamba ni hivi, katika moyo wa mwanadamu kuna fikra, unavyojenga fikra ama kuna kuchange. Siwezi kumzungumzia mtu. Siwezi kumzungumzia mtu kwamba ni 1 2 3 kwa nini imekuwa hivyo. Ametoka kifashion ni yeye, anataka kuvuta. Wewe binafsi hujawahi kusikiliza hata nyimbo cha Kiislamu kidogo, si unaweza kuvutiwa?
Yeah.
Hujawahi kusikiliza hata nyimbo fulani. Kusikiliza sio kosa, ama kuvaa jinsi anavyoona kama anavutika upande fulani, ni kuhitaji neema ya Mungu kuombewa, kwa sababu hakuna aliye mkamilifu. Siwezi kumkosoa, nyimbo alizotoa ni nzuri, zinawagusa watu, lakini anavyofanya mistake ni kumwombea neema ya Mungu. Hata mimi hapo naweza kumwambia Glory amekuja hivi lakini hatumuelewelewi.
Ndio.
Pastors vipi lakini
Kwa hiyo ule mziki ambao anaofanya yeye kidogo kama namna gani hivi, kuna ka mistake hivi.
ni mistake, lakini sasa unafanyaje? Kwa sababu injili ya kweli ukisikiliza hata digital watasema Glory kazungumza, lakini hapa ametupiga kama kidunia. Lakini ukweli wenyewe Biblia imeandikwa na wanadamu. Kwa hiyo tupige tu hivyo hivyo. Ili neno tu kenyewe kusema kupiga tayari atasema amezungumza kitu kingine.
Amezungumza kila nani fulani.
Kwa hiyo mimi nasema acha, kuna injili ukija katika Biblia, Petro wakati wanavua samaki wakakosa, kuna neno moja Yesu alizunguka zunguka akamwambia Bwana mkubwa. Unajua neno hilo ni la kidunia sana. Anambia oya Bwana mkubwa, kwa neno lako tumefanya nini?
Ya bwana mkubwa.
Tumelisikia, ila tutashusha neno kwa neno lako. Akamwita Bwana mkubwa, akamwambia kwa neno lako tutashusha. Walioshusha wakafanya nini? Alikuwa ni wauni tu wa mtani, tena wavua samaki. Kwa hiyo sishangai unavovuta vijana kama nyinyi. Siwezi kuja eti kimwana kondoo zaidi. Mimi nakuja kama nilivyo, kwa naambia sikiliza injili ya Bwana, okoka dhambi na ua. Kwa hiyo wewe panki yako nenda na panki yako, Mungu atakufanyia, atakusaidia.
Atakusaidia.
Umevaa kimodo chako, Mungu yani Mungu anachoangalia nafsi yako na moyo. Ingia kanisani mwenyewe utabadilika. Kwa kama na change, si unajua tena shetani anavuna walio wake.
Ya shetani ya kabisa.
Kwa hiyo mimi tu namuombea neema ya Mungu amtunze Yesu.
Kabisa kabisa. Hayo ni maombi kwake yeye bwana Goodluck Gozbert, lakini hii ngoma ya digital ama I mean hii nyimbo ya digital ambayo umeifanya 2020 ndio imeingia, ni project ambayo ipo kwa sasa hivi. Tutegemee mambo gani tena baadaye?
Mambo yanayokuja ni mazuri zaidi kupita hii, ni mazuri zaidi yanokuja, wasubirie tu. Kwanza najaribu kusema kwamba 2020, yani 2020 niko vizuri na nataka Mungu afanye maajabu, na pia baada hapo tabidi nitatangaza kanisa langu napatikana wapi. Japokuwa watu wanijui lakini nitatangaza wajue kwamba Pastor Gloria yuko anapatikana wapi, anaishije, huduma yake ya vitu kama hivyo. Kileta mgonjwa kilema, Mungu atatenda maajabu yake. Niko simple simple tu kama nilivyo, lakini ya Mungu atatenda.
Kabisa kabisa kabisa. Hapo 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 kwenye kutangaza kanisa, hapo hapo kwenye upasta. Wanaamini sana kwamba mapasta wa kike kidogo wanakuwa weak kama mapasta, yani kama jinsia ya kike ilivyo, watu wengi wanachukulia kama negative, kama hawawezi fulani, lakini tunaona mapasta kike Lwakatare wapo vizuri sana. Ule mfumo dume kwa upande wenu unawaathiri vipi?
Kwangu mimi nikiangalia kwa haraka haraka hakuna watu hatari kama wanawake.
Kabisa kabisa.
Esther ndio aliokoa wana wa nani? Weze wakati wanataka kunyongwa, Esther akasimama. Sio kama naelewa. Umeme natolea mfano kitu kimoja. Mimi waka kama nafundisha pia. Umeme unaupenda, lakini umeme ukiunguza nyumba utauchukia, lakini baada ya muda utauleta umeme ule ule. Sasa mwanamke ndiye Yesu alikaa kwenye tumbo la Mariamu. Unajua sisi ndio kama chombo ama ghala. Wakituona kama ni wadhaifu, lakini tuko tuna nguvu. Mungu anatutambua. Ndio maana jambo la kwanza Yesu anashuka aliingia tumboni mwa Mariamu.
I know me. Kwa hiyo jambo la kwanza wakati anakuja tuliingia kwenye tumbo la Mariam. Kwa sisi tuko na sisi ndio ghala, kwa angeweza kunyongelea mbali angekufa. Kwa hiyo kwa habari ya Injili haiangalii mtu. Yule mwanamke Msamaria wakati anaenda kuchota maji, alipokutana sema nimekutana na mwanaume aliyeniambia vitu vyote. Akaenda akaambiwa, akaenda kuhubiri akamwambia ndugu zangu, nimeona mtu mwanaume wa ajabu zaidi ya wanaume. Kwa hiyo wanawake wako na power kumwambia mtu na kumshawishi. Hiyo kitu ipo. Mimi naweza kumwambia mtu asema nataka nimtafute Glory ili nimtongoze awe mke wangu. Lakini pale pale nikampiga injili na ile kusudio lisiweze kulitimiza.
Akapoa kabisa.
Kwa hiyo ule mfumo dume kusema kwamba wanawake wafai si kweli. Sio kweli. Kwamba Biblia iko wazi, kwamba maandiko yako wazi. Inachotakiwa wanawake wajistiri kwa mavazi yao. We hubiri injili, kuwa mwanamke hodari kama Esther ambaye alisimama mbele ya mfalme akawasaidia wana wa Israeli wakaweza kusimama, wakawa hawajanyongwa kwa ajili yake. Kwa hiyo hatuzungumzi kwa habari eti kwamba sababu ni hivi ni hivi, hapana. Kama naombea vilema wanapona, kansa inapona. Kwa hiyo siwezi kushangaa ukiniambia mimi sijui uwezi, mimi nakushangaa kwa sababu ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Yeah.
Wanasema mtu ambaye anatokea, kwa mfano mtu akitokea akasema bwana, wanaofanya kazi za injili kwa mfano kuombea vilema wakapona, wenye kansa ni mieyusho tu, biashara, wanafanya biashara. Wewe unamjibu vipi mtu kama huyo? Yaani kwa wale ambao mnawapiga neno ambao wanapona, mnakuwa mnawapanga. Hivi wewe unaweza ukamjibu vipi huyo mtu?
Mimi binafsi naweza kunukuu kwanza, nasema hivi, anasema vyema, isipokuwa mimi binafsi nilikuwa siamini, ila mimi mwenyewe nimeshaombea kansa kapona, viwete wakatembea. Mimi mwenyewe unavyoniona na changu hivi hivi kidogo dogo hivi hivi, mimi nakula sadaka za watu hivi.
Wewe
Mimi najenga kwa sababu ya watu, wana ndio kwa sababu nitakula wapi? Mimi ndio kazi yangu, sio kama unaelewa. Kwa hiyo yeye kama haamini yeye kwa sababu hajatendewa. Mimi kwambia 20 sasa hivi sitatembea, nitaka nije na gari yangu tu nimeshindwa. Kama Mungu ananibariki, nimeombea mtu kapokona sitoe sadaka yake. Bwana dada, shika kibajaji hichi hapa nenda nazo. Mimi nitamshukuru Mungu kwa sababu yule kilema amepona na Mungu anaponya kweli. Na kama Mungu aponye usingekuwepo wewe. Imagine natolea kitu kidogo sana. Ile tendo la kawaida kawaida tu. Ikidondoka hapa hata chakula uli, linawezaje kuwa binadamu?
hapo sijakuelewa.
Nasema
Kwa sababu nikikuelewa mimi ndo faida na mtazamaji, kwa sababu mimi sijakuelewa. Nahitaji kidogo rudia hapo kwenye kudondoka kwa chakula ambao wewe huwezi kula.
unaona la Adamu na Hawa sio?
Ndio.
Kwa hiyo kikitokea hapa unaona kama maji maji mpaka uchukue nani sana uangalie. Ndio mwanadamu anavyoumbika. Utaweza, unashindwaje kuamini kwamba Mungu anaweza kukuponya tatizo lako?
Lakini Gloria, manabii siku hizi wamekuwa wengi, kila tukifika sehemu tunaona kanisa kanisa, huyu anafanya, wamekuwa wengi tofauti na zamani.
Biblia imeshakwisha kutabiri ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwepo na manabii wengi wa uongo. Wengine watajiita yeye ni Yesu, wengine mabai Yesu, wengine manabii wa Mungu wa unyonyi, eh? Kwa hiyo watajiita manabii wengi, wengine watajiita mifalume, vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwezi kukataza hilo neno kwa sababu hii nyakati ni za mwisho sana, ni hatari. Yaani si karibu Yesu yuaja. Yaani kabisa nakwambia ukweli. Kwa kama nakuja, jamani, sasa hivi ni mambo waziwazi.
Kabisa.
Unaangalia kwenye taarifa habari kuna mambo yanayotukia. Kwa swala la kusema kwamba yani kusema kwamba ukae kama ulivyo, yani usianze kufikiria kwamba nyakati zilizonazo ni hatari. Yani usipofikiria utaachwa, moja atwaliwa, moja. Mimi nasema kila siku jamani, mimi naangalia nafsi yangu. Mimi kama nimekosa kidogo nitaenda natubu kwa Bwana Yesu.
Ndio.
Nikishatubu naendelea kupiga gombo kama kawaida.
Ndio.
Kawaida nikijihesabia mtakatifu sana, kesho kesho kutwa nakutwa mangojeo.
Kabisa kabisa.
Naambiwa usisuke nywele, nimeweka nywele hapa. Ndio daktari yenyewe tunazungumza hapa. Mimi nazungumzia mfano. Msije mkasema mimi nasuka sana kila siku. Hapana, nyimbo zangu zote za video simeziona. Mimi na nywele za kawaida. Mimi nimetolea hivi, sikuweka rangi. Ili nitakavyokuwa natolea ujue msisuke hivi kama mimi.
Nyakati za mwisho tunaona manabii wengi wa uongo. Ili tuone wale wa ukweli, tunatakiwa tunawaangaliaje sasa, tunafanyaje ili tuwajue ukweli?
Kwa matendo yao. Kwa sababu nabii wa ukweli ni ile anatenda kitu kinatukia, na kweli hata wa uongo anatenda vinatukia, lakini yule filigisu nyingi atakwambia toa pesa kwanza, tuonane ofisini. Kwa hiyo wa ukweli Umepewa bure, toweni bure. Yeah. Kwa hiyo ukweli wanajijulisha. Kwanza ukweli hana watu wengi, ila uongo anaye wengi.
Hizi skendo ambazo zinatokea hizi, yani kwa mfano wachungaji ama mapasta kupata skendo nyingi sana hasa katika jamii ya Tanzania, na skendo baada ya kutokea huwa zinasambaa sana. Tunasikia mpaka wasanii wa muziki wa Bongo Flava wanaimba Mungu anakuona, mchungaji sijui nani, yale mambo kama yale. Wewe kwa upande wako unazungumzaje skendo wachungaji kutembea labda na watumishi wao? Maskendo yamekuwa mengi sana. Wewe unazungumziaje kitu kama hichi?
Binafsi mimi siwezi kuzungumza sana hilo. Hizo skendo naweza nikazisikia, lakini mimi kwa namna nyingine naweza kusema sio kweli. Hao ni mababa zangu wa kiroho. Yeah, sio kweli. Vitu vingine mtu mwingine anaweza akakuchafua tu. Kwa mfano niko hapa Glory, naweza nikakatwa kichwa changu hapa, nikawekwa hivi ikawa hivi. Kwa hiyo nikaonekana kama na skendo mbaya, ikawa sio kweli kabisa. Au kuna mtu alikuwa ameshamwekea maneno fulani, au ana fitina naye, au hakumuombea, akaamua kufanya frigisu, sio naitaka frigisu, akamchafua. Na kama mtu kama amefanya basi ni pepo lilimpitia kwa bahati mbaya. Lakini mimi nasema hizo skendo nilizo hata mimi nimezisikia.
Baada ya kuzisikia ulizipokeaje?
Mimi niliona sio kweli. Niliona sio kweli kwa sababu sio kweli. Alizungumza mbele yetu. Akazungumza hata kwenye gazeti, hata mimi niliomba naye. Sio kweli, hata kama aliwekwa ndani sio kweli. Kwa sababu mtu akitaka kuamua kukuchafua hakuchagulii tusi.
Kabisa.
Na mimi naweza nikaamini sio kweli. Kwa mfano ile niliyosikia ile nyingine ya babangu, sio kweli. Mimi nikisema vibaya hata hivyo sio kweli kabisa, sio kweli. Kwa sababu hata kesho atasema mwanangu hivi, sio kweli. Ana watu wengi. Achukue kwa shako njaa kali. Mimi nataka kwa shako, samahani mnisamee kidogo. Maana kuna watu wengi kwa shako wanatafuta pesa kwa njia ya mtandao ili kumdhalilisha mtu. Kwa hiyo sio kweli. Picha nyingi wanazalisha zalisha, sio kweli. Kwa sababu mtu anakufanyia frigisu visa tu, lakini mimi hao watu naitaga chuchungi njaa kali. Yaani kama chuchungi njaa kali, wewe njoo kwangu niombe pesa. Yule mzee bwana hana shida. Mimi nikienda pale bwana baba hivi na hivi, bwana mwanangu Gulo, hii hapa. Peace tu, yani yuko vizuri. Yaani mimi niliumia kwanza, yani niliumia binafsi.
Ni mambo ambayo yanakera binafsi yani.
Yaani siyapendi hata kuyasikia. Mimi nikiona mtu wa namna hiyo, mimi ukija kwangu nakutimua. Nakwambia kaa huko mbali. Maana sisi tuishi kwa ajili ya kutegemea huko mambo ya mitandao sana. Naambia kaa huko mbali kwa sababu mpaka kumtafuta huyo mwandishi wa habari, maana ulilenga kunichafua. Na kama ulilenga kunichafua, sasa wewe kwa kweli atadili na Mungu, sio mimi tena. Nitaumia kama binadamu kwa sababu ninakuwa nimeshaanikwa ya, lakini hivyo vitu napinga. Inakuwa mtu akianguka ni bahati mbaya, lakini ile picha ama ile vitu nilivyoviona sio kweli. Yeah. Nazungumza kama mimi, sio kweli. Na kama ni kweli basi Mungu atusaidie. Ila hizo fununu waimba kwaya na nini wanaanguka kutokana na shetani kawasimamia pia waimbaji wa nyimbo za Injili. Kawaida, labda akatokewa na nini, Mungu amsaidie. Yeah.
Kabisa kabisa, Mungu amsaidie. Bwana, hayo ni maneno ya mchungaji Glory Mapunda. Amesema hivyo kwamba amezungumza mengi sana ambayo tumeweza kuyasikia hapo hapo ambapo tupo sasa hivi, lakini tupo maeneo ya Bahari Beach hapa Bahari Bakery ambapo tumekutana naye hapa. Ndo mimi sina lingine la ziada ila tu kwa sababu nyimbo ya Injili ya Digital hujapata kuisikia, nataka uweze kuisikia hapa hapa. Uhondo atupeleke mbali. Shika mic hapa. Wapi watu jinsi gani digital ipo vizuri. Utajuta.
Haleluya. Basi niweze kuwapa kidogo kipande kidogo kabisa cha digitali. Maana unaweza kuperuzi mwenyewe, utaweza kuona baadaye uweze kukipata jinsi kilivyo. Lazima bwana koo limekauka kidogo, ngoja tupate maji.
Tupoze kidogo.
Ulimwengu wa sasa wa kidigito, ulimwengu wa sasa wa kidigito, ulimwengu wa sasa wa kidigito, haleluya. Ulimwengu wa sasa wa kidigito, haleluya. Nywele zao ni ndefu, wamepaka yellow na pinki. Nyuso zao ni nyeupe, wamepaka angel face. Haleluya. Mimi wasipati kwenda sana, taharibu vitu vingi. Ukiingia pale tubuni dhambi. Siku ikizimwa, siku Mungu akafunga hiyo Biblia yako ya kwenye simu hapa haitafunguka. Kwa ndio maana nikasema ya kwamba Digital itakufundisha, digital itakuelimisha. Hata mahubiri yao ni ya kidigitali, utaisikia vizuri. Mimi niishie hapo, sina mengi. Naitwa Pastor Gloria kutoka Maili Moja Kibaha, mchungaji msichana mdogo mdogo. Mungu awabariki sana. Ninafurahi, ninawapenda. Chao, Mungu awabariki.
Bwana, hapo sisi hatuna tena la ziada. Tumekufikishia kile ambacho kinahitaji kufikishwa. Hatuna la ziada. Kazi ni kwako mpenzi mtazamaji wa TZ Time Online TV. Fuatilia sana digital, fuatilia TZ Time Online TV, subscribe hapo YouTube channel kwa sababu tunakuletea kile ambacho wewe unastahili ukipata. Mimi naitwa Dulaziz, I'm out.